Karibu Ibrahim Traore, Rais wa Burkina Faso. Karibu sana katika ardhi tukufu ya Tanzania. Karibu katika ardhi yenye amani. Karibu katika ardhi ambao vijana wako kama akina Stephane Aziz Ki wapo wanaendelea kufurahia maisha na akina Hamisa Mobetto nchini Tanzania wakiendelea kulisakata kabumbu. Karibu sana, tunakukaribisha kwa mikono miwili. Ingekuwa ni mzee wa kule Chunya Mbeya, mzee wa Makongolosi pale, angekuambia karibu Ibrahim Traore baba, e baba, karibu sana baba mzazi, e baba. Huyo ni mzee Lawena Nsonda. Lakini sisi wazee wa Urusi tunasema karibu sana Bongo, karibu karibu Ibrahim Traore. Stori yako Ibrahim Traore tumeipata kwamba unatarajiwa kuwasili nchini Tanzania ukiwa ni miongoni mwa marais 25 ambao mtashiriki katika mkutano wa nishati uliopangwa kufanyika jijini Dar es Salaam Januari 27 na 28 mwaka huu 2025. Makamu wa Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB ambaye anashughulikia masuala ya nishati na mabadiliko ya hali ya hewa, Dr. Kevin Kariuki amesema pia mawaziri wa fedha na nishati ya Afrika watashiriki katika mkutano huo, lakini pia tunaambiwa kuna viongozi wengine wengi kutoka mataifa ya Kiafrika watashuhudia kusaini kwa mipango mahususi ya nishati Afrika awamu ya kwanza ambayo utashirikisha mataifa 14, mataifa ya Tanzania, Malawi, Chadi, Nigeria, Burkina Faso, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Niger, Liberia, Msumbiji, Madagascar, Zambia, Mali, Ivory Coast pamoja na Mauritania. Karibu Ibrahim Traore. Kwa nini tunazungumza kuhusu wewe? Tunazungumza kuhusu wewe kwa sababu umeuheshimisha ulimwengu. Ibrahim Traore, wakati unachukua madaraka pale katika taifa la Burkina Faso, ulilikuta taifa hilo likiwa ni hohe hahe, taifa ambalo raia wake walikuwa ni hoi bin taabani, lakini wewe ukasema Burkina Faso inawezekana, na inawezekana bila kuwa na utegemezi kutoka katika mataifa ya Ulaya ya Magharibi, hasa mataifa kama ya Ufaransa ambalo wameifanya Burkina Faso kuwa koloni lake kwa miongo na miongo. Ibrahim Traore, watu wa Afrika, wa Tanzania wanasema karibu sana, watakupokea vizuri sana. Wanajiuliza utakuja na ndege yako binafsi na kutua katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Basi wao wanasema ni lazima waje kukupokea, man of the match kwa kipindi hiki cha karne ya 21. Wanasema watakusindikiza kutoka airport mpaka unafika kwenye ukumbi ambao umeandaliwa kwa ajili ya mkutano. Ibrahim Traore, umekuwa role model. Wewe umekuwa kipenzi cha watu wengi sana, umewafanya vijana wengi kupenda siasa, lakini kwa bahati mbaya zaidi watu wa magharibi hawakuelewi hata kidogo, na hawakuelewi si kwa sababu hawataki kukuelewa, ila misimamo yako, maono yako na falsafa zako ndizo zinazowafanya waone wewe kama kichomi, hasa katika ukanda huo wa Afrika ya Magharibi, hasa katika ukanda huo wa Saheli. Ni wewe mwenyewe Ibrahim Traore ambaye umekuwa ukiwa na maisha yako ya tofauti kabisa kuliko viongozi wengine. Wewe Ibrahim Traore umeamua kuuaminisha ulimwengu kwamba vijana wanaweza wakafanya kazi wakiaminiwa, lakini wewe Ibrahim Traore ulitaka kukabidhi madaraka kwa raia wa pale Burkina Faso baada ya muda wako wa kuongoza kwa mpito kuwa tayari umekamilika. Ukasema, wananchi, ninahitaji sasa muweze kufanya uchaguzi, mchagueni kiongozi ambaye mnataka. Tunafahamu Ibrahim Traore, wewe mwenyewe unafahamu nini ambacho kilitokea pale Burkina Faso. Yalitokea maandamano ambayo siyo ya kawaida yakikutaka uendelee kuliongoza taifa hilo la Burkina Faso kwa miaka 5. Raia walikupa kama zawadi juu ya yale ambayo umeendelea kuwafanyia. Ibrahim Traore, watu wengi walikuwa na hofu pengine ya umri wako, bado una umri mdogo sana, ukizaliwa mwaka 1988 ni miaka midogo 37, lakini mambo ambayo unayafanya, unafanya mambo mazito mpaka viongozi wengine wenyewe unakuwa wewe ni role model wao. Yani kwa kifupi, vijana kwa karne ya 21 wametusua kupitia wewe Ibrahim Traore.
Ulipoingia tu madarakani ukaanza kutoa masharti yako hasa kwa wageni, ukawaambia tunahitaji muweze kuondoka katika taifa letu, sisi tuna umaskini wa kupindukia, lakini kwa bahati mbaya zaidi tumekuwa na migodi ambayo inaweza ikazalisha makaa ya mawe, migodi ambayo tunaweza tukaitumia kuzalisha nishati. Kwa nini tuendelee kuishi kama masikini? Ukasema hilo haliwezekani, ukawaondoa kabisa wale wa Faransa kupitia kwa Bwana Emmanuel Macron, ukawapa masaa. Kama haitoshi, ukatengeneza jambo moja zito, ukawaambia Wamarekani waliopo pale katika taifa la Burkina Faso waondoke haraka iwezekanavyo. Marekani na kiburi chao wakafyata mkia, mkia juu kama wangiri. Ibrahim, wewe uliwashawishi sana watu wakati mlipoenda katika mkutano wa Russia Africa Summit kule Urusi, mlipokutana na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, wengine wakasema ama yule alikuwa ni baba yako, maana sio kwa upendo ule ambao ulimuonesha Bwana Vladimir Putin, maana sio kwa upendo ule ambao Vladimir Putin alikuoneshea. Na hata ulipopewa kipaza sauti uzungumze na dunia, ama hakika hakuna mtu ambaye alishindwa kuelewa kile ambacho ulikizungumza, maana ulitamka maneno ambayo viongozi wengi zaidi wa Kiafrika wamekuwa hawayazungumzi. Ukasema maneno haya, naomba nikunukuu: Afrika lazima ifikie hatua ijitegemee yenyewe. Afrika lazima ifikie hatua iwe ina viwanda vyake. Kama kuna watu wanahitaji kutumia rasilimali zetu, ni lazima waje wawekeze hapa kwetu Afrika, na mwisho wa siku waweze kufanya hizo biashara wanazotaka, kuliko sisi kusafirisha malighafi zetu na kuzipeleka katika mataifa ya Ulaya, hususan Ulaya ya Magharibi. Wanakwenda kutengeneza vitu vya thamani, wanaturudishia na kutuuzia kwa gharama kubwa, wakati walichukua malighafi zetu kwa bei ndogo, bei ya kutupa. Hilo ukasema haliwezekani. Ibrahim Traore, tunakumbuka hivi juzi wewe ulienda kwenye uapisho ule rais wa Ghana. Moja kati ya maswali ambayo ulioachia wa Tanzania pamoja na dunia kwa ujumla, ilikuwaje ukaongozana na maaskari wengi kiasi kile? Yaani ulisema hata walinzi wa kule Ghana hautaki kabisa kuwaona, ukatembea na maaskari wako wewe mwenyewe. Na kama haitoshi Ibrahim, ulienda pale katika jukwaa kubwa ambapo rais alikuwa anaapishwa, raia wa kule Ghana shangwe walilokupigia, nadhani uliona kile ambacho Waafrika wanakiona mbele yako. Hilo shangwe ambalo lilipata huko Ghana, ukija Tanzania linaweza likawa ni shangwe kubwa zaidi, maana wanakuelewa vibaya mno. Wanasema wewe ni mbeba maono katika karne hii ya 21. Ibrahim, ulienda pale ukiwa wewe mwenyewe na pisto yako, umekaa katika jukwaa, watu wengi wakiwa wanashindwa hata kuangalia kile ambacho kinaendelea, bali wanakuangalia wewe. Hata wakati unaondoka, ulinzi wako ulikuwa sio wa kawaida. Raia waliokuwepo katika shughuli za uapisho wakasema tunahitaji kumuona Ibrahim Traore. Ibrahim Traore, umekuwa ni mwiba mkubwa sana. Wewe inawezekana haufahamu, lakini kwa wale ambao wanafuatilia masuala ya geopolitics wanajua wewe umekuwa ni hatari kwa vizazi au kizazi hiki cha karne ya 21, kizazi ambacho kinaonyesha hakitaki kabisa unyonywaji. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu hata ulipoona ule muungano wa ECOWAS wameanza kuleta habari za ambazo hazieleweki, ukashauri wenzako watatu kwamba naomba jamani, tutengeneze umoja wetu katika ule ukanda wa Sahel, kwa maana nchi ambazo zinapatikana Afrika ya Magharibi, mkatengeneza umoja wenu Mali, Niger pamoja na Burkina Faso. Sasa hivi watu wengi wanatamani kujiunga huko. Ibrahim Traore, wakati unakanyaga ardhi ya Afrika, usisahau kwamba Watanzania na dunia kwa ujumla inakuombea. Wapo wale ambao wanakupenda, lakini wapo wale ambao hawakupendi. Hiyo ni kawaida ya mwanadamu. Kijana, wewe ndiye ambaye umeweza kuwa na falsafa ambazo zinafananishwa na Thomas Sankara. Wanasema wewe ni Thomas Sankara wa hivi sasa. Kwa hiyo pamoja na kwamba unawindwa kila sehemu ambayo unaenda, lakini Mwenyezi Mungu pia naye anakulinda. Ushirika wako wa karibu na Bwana Vladimir Putin, huo ndio unaowachanganya viongozi wa Magharibi. Wanahisi wewe ni kibaraka mtiifu wa Rais Vladimir Putin, lakini wewe ambacho ulisema utashirikiana na yule ambaye anahitaji kushirikiana na wewe, hasa kushirikiana katika situation ya win to win, sio situation ya win to lose ambayo imekuwa ikifanywa na watu wengi wa Magharibi. Tunakusubiri kwa hamu sana Bwana Ibrahim Traore. Tunasubiri tuone Kama utapewa nafasi ya kuzungumza katika huo mkutano wa nishati, dunia itatega masikio wasikie unataka kuzungumza nini. Maneno yako yamekuwa ni faraja kwa watu ambao wamekata tamaa. Maneno yako yamekuwa ni faraja ya kuwaamini vijana tena kuweza kushikilia nyadhifa mbalimbali za kiuongozi, nyadhifa za maamuzi, tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Sisi huku Tanzania tunakusubiri kwa hamu sana, tukiamini kwamba Afrika kwa hivi sasa ni lazima iungane. Afrika ni lazima itafute jambo ambalo litaiunganisha Afrika na kuondokana na utenganisho ambao tumeishi nao kwa miaka na miaka, utenganisho ambao umesababishwa na umiliki wetu wa rasilimali nyingi, lakini ili waweze kuzichukua rasilimali hizo wamekuwa wakitugombanisha. Tazama kule Kongo, tazama Sudani, tazama maeneo mengine yote. Huko kote sio kwamba watu wanapenda vita, lakini kwa sababu wanagombanishwa ili rasilimali zao ziweze kuchukuliwa. Karibu sana Ibrahim Traore, au revoir Ibrahim Traore. Tunakukaribisha katika ardhi tukufu, ardhi ambayo inaye madini ya Tanzanite ambayo hayapatikani popote pale duniani zaidi ya Tanzania. Upendo ambao utaupokea Tanzania, tunaamini utakwenda kuonesha hata katika mataifa mengine duniani kwamba Tanzania hapa sisi tunaishi kwa amani, ni kisiwa cha amani. Huku ni burudani kwa kwenda mbele, haijalishi tunapitia magumu mangapi, lakini sisi kitu cha kwanza ambacho tumekichagua, tunafurahi hata kama tunacho kidogo.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.